Watu wote. Kabla ya Muhammad kuja Uislamu huko. Na Uislamu ndio dini ya kwanza duniani. Ukubali ukatae. Maana hata ukienda msikiti wa Maka ulijengwa na Ibrahimu na Ishmaeli. Muhammad anazaliwa Maka, kuna msikiti. So utakuta kwamba Uislamu sio dini ya juzi. But Ukristo ni dini ya juzi, but uko na watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anasema mjitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, maana njia ni pana iendao upotevuni, na mlango ni mwembamba unaoenda uzimani. So ukitaka uzima, karibu kwa Uislamu. Naam.
Ukienda kwa dini ya Waislamu hakuna mwanamke anaweza, Muislamu anaweza olewa na Mkristo.
Ndiyo.
Sababu ni gani?
Sababu gani? Sababu gani Muislamu asiolewe na Mkristo? Twende katika kitabu cha Qur'ani 2:221. Qur'ani ndio inapinga marufuku. Hiyo ni marufuku ya Mungu, anakataa. Anasema Muislamu aoe Muislamu. Hakuna Muislamu kwenda kuoa Wakristo, hatari.
Mbili.
Na mbona watu wametoshana?
Wewe Muislamu unaamini Mungu moja, uoe Mkristo agawanye Mungu watatu.
Wewe pale mbele,
Mtoto asemage wale tole ile na ya mwana na ya Roho Mutheru, hapo itakuwa hatari. Soma andiko 2:221.
Qurani mbili ngapi? 221.
Ndio.
Inasema hivi 21, wala msioe wanawake washirikina mpaka waamini.
Wala nyinyi Waislamu msioe wanawake washirikina.
Ngoja kidogo hapo. Kwa hivyo Wakristo ni washirikina.
Mtu anagawanya Mungu mara tatu anakuwa mshirikina, unashirikisha Mungu, unafanya Mungu tuko na tatu kama samusa.
Enyewe
Sasa haui na dini tena, unakuwa mshirikina. To Ngai nĩ Ngai ũmwe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ.
Nikurudishe nyuma kidogo, ulikuwa umeniambia Mungu, sisi Wakristo na Waislamu sisi ni wamoja.
tũrĩ hamwe.
Hivyo ndio umeniambia, umenisomea mahali kwingi sana.
Sikusema tuko pamoja, nimesema
Ni watu wa moja.
Nĩ ithuĩ tũrũaga nĩguo akugĩte.
sisi ithuĩ tũgakorwa no anabii a Ngai matiarũaga.
Bas, angĩkorwo nĩ tũrarũa rĩ,
Yesu na Muhammad ndio wako kitu kimoja,
Shika hiyo poti.
Umesema Muhammad na Kristo au hata
Yesu na Muhammad ndio wamoja.
hawakugombana.
na mahali umenisomea ukaniambia Paulo haweza igombana.
Wao hawajagombana, lakini sisi na nyinyi lazima tugombane, maana mnaigiza ushirikina kwa dini. Soma andiko.
Wala msioe wanawake washirikina mpaka waamini, na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina.
Ndio. Ona kaba ũikie mĩindi no ndũkaikie mũkristo. Hatari. To rĩu niĩ ndagĩa mwana na mũkristo rĩ, ũyũ mwana arĩinagithio nyĩmbo iria mwathani ti makobokobo, oe magũrũ wĩkĩre hiyo hizo hatutaki.
Hussein, unajua naishika hapa, sauti inaingia hapa.
Ndani ya Uislamu hakuna nyimbo.
Hapana.
Na rĩu rĩ, ũgũthomaga ĩno na ũgathoma ĩyo ĩngĩ nĩguo rĩu haha rĩ,
Soma hiyo ingine.
Ĩrĩa ĩngĩ ndũramenya nayo, ĩrĩa ĩngĩ nayo nĩ maũndũ mangĩ.
ũngĩatũrutĩra rĩandĩko,
Hapo ndio tunapoteleana.
tũrutĩre rĩandĩko o ta rĩu rĩaregana.
Unajua unasoma hii na unasoma hii zinaendanisha.
Ĩni,
Lakini sasa hapa kwa kuoa enda pande ile ingine pia.
Nayo ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nayo ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩ kũmathamatha to ĩrĩa ĩngĩ nĩ yathũkirio.
ĩ tũtware harĩa hangĩ.
Nane nane Yeremia.
Ĩhĩ, aca, tũtware o hau, tũtware o haha,
Ĩno nĩ ya kũmetha matha matha. Ũrauga aca.
Haya sasa
tũtware haha, tũtware haha, nĩ ũguo, tũtware haha.
Ũrenda kuonia gĩkĩ gĩbuku no ngũthomere ũnyite kĩongo ũũ. Gĩkĩ. Thoma, soma.
8:8 Yeremia.
Nane nane Yeremia. Ĩno nginya no ngũtware gĩtanda-inĩ tweherie kana gaka.
Ai,
Ĩno ũigue maũndũ ũtarĩ waigua.
mwasemaje?
Teremka chini.
Mwasemaje?
Mwasemaje?
Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Lakini
Tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
imeifanya. Kumbe Biblia imeingiliwa na kalamu ya uongo ya waandishi. Kuna uongo hapa ndani, kuna zingine mambo za uongo.
Hebu soma tena, soma.
Inasema mwasemaje?
Ndio.
Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Ndio.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo.
Kumbe hapa ndani kuna kalamu ya uongo ya waandishi. Ya kwanza nataka nikupe, na wewe ndio utaprove ni ukweli ama ni uongo. 22 23 Hesabu. Wewe ndio ũgũtwĩra kana nĩ ma.
22.
Tini kuga nĩwe. Wetĩkĩra nĩ ma, ona niĩ njĩtĩkĩre.
Inasema 22 23 Hesabu na yule 23.
23. 23 22.
Inasema Mungu amewaleta kutoka Misri,
Ngai nĩamũrehete kuma Misiri.
naye ana nguvu
Nake Ngai arĩ na hinya ta hinya wa mbogo, ni kweli?
kama nguvu za nyati.
Kweli kabisa.
Ukweli kabisa.
Aiya, Mungu ako na nguvu kama ya nyati.
Akikutana na simba.
Lazima akija
Namaliza.
Wewe unasema ni ukweli, Ngai no akorwo na hinya ta wa mbogo?
Acha.
Hiyo si ukweli. Mungu nguvu yake haiwezi toshana na ya nyati.
Unaweza linganisha na nguvu yake.
Eh?
Hakuna.
Mungu haulinganishi nguvu yake na chochote.
Hiyo ni kweli.
So huyu amedanganya. Mungu nguvu yake sio kama ya nyati.
Nani aliandika haya maandiko? Ni hesabu ni Daudi.
23 22. Sikiliza nyingine hapa. Sikiliza nyingine hapa. Yeremia 4:10.
Yeremia
Yeremia 4:10.
Yeremia 4:10.
Ndio.
Yeremia 4:10.
Yeremia 4:10.
Inasema hivi.
Inasema nini?
Yeremia 4:10.
Usahau hapa tuko Narumoru na samahani, hii ni Kieni East bado. Nilidhani ni West lakini bado tuko Kieni East. Hapa karibu tunaingia Laikipia na tunaelekea huko Laikipia, ambayo Laikipia ni Nanyuki. Mlima Kenya uko hapa tu karibu sana. Hii ni sehemu ya baridi. Soma andiko.
Nami nikasema,
Nami nikasema,
Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa wa Yerusalemu.
Bwana Mungu, Ategainie kati ya Mungu amefanya nini?
Amedanganya.
Anaweza.
Hawezi danganya watu.
Sasa ndio nakwambia hapa kuna vitu zingine wacha. Kwanza tukiingia vitu vya kitandani wacha.
Waelezee Christmas ni nini?
Washaelezewa tayari.
Washaelezea Christmas ni nini?
Wameelezea.
Tushaelezea. So Biblia ina mambo yake. Kuna vitu unaweza toa kwa Korani ambayo usipate hapa kwa sababu iligio na kalamu ya uongo. Hata walitoa jina Muhammad kwa Biblia, lakini utabiri wa Muhammad upo. Lakini jina wakaondoa wakaandika Badhogodhanio.
Gothigiza.
Guzigitha.
Wacha tupatie huyu jamaa ende kazi sasa.
Sawa sawa.
Nashukuru bana.
Na sisi tunashukuru. Naam. Naam.
Nasema hata nimekumbuka. Huyu jamaa anashidaga kunikula kichwa. Anasema ati fungu la 10 unafaa upatie
Pastor.
pasta ama usaidie watu wana huko kijiji wale hawana uwezo.
Usaidie. Saa hizi nipate jamaa ako na shida, badala ya nipeleke ile 10,000 kwa kanisa, sinisaidie huyu nayo.
Kabisa kabisa, hiyo ndio inafaa sana.
Uko sawa?
Huyu ako right sana. Sikiliza, sadaka inapewa watu gani? 9 Qur'ani 9:60. Qur'ani imeweka watu wa kupewa.
Nitira 9.
Ũratwarĩra Pastor Ng'ang'ana nĩguo amũrumire na arathiĩ na maprado agĩcenjanagia. Na no mũramũtwarĩra mbeca na mbaca na andũ mena mathĩna.
Kuna watu wana shida. 9 ngapi?
Na rĩu ngũrie ĩ, ingĩkorwo na thirĩ waku wa 1,000 rĩ, ngũka gũkũrehera ngore mũndũ wĩna thĩna na hau rĩ, ndĩmũhe 1,000 ndakũrĩha.
Ndũnandĩha.
Na nĩkĩ mũra
No nĩ waruta kĩrĩa, nĩ waruta sadaka, nĩ wateithia mũndũ ũngĩ. No bado thirĩ wa ũrĩa ũrĩ o harĩa no ũkarĩha thirĩ.
Arĩ onaguo.
koguo bado rĩu ũtigũkiuga atĩ ona wateithia na kũrĩa ona thirĩ wa Ngai wa gĩcunjĩ kĩu gĩa 10.
Gĩcunjĩ, kĩu wateithia ũcio wateithia nĩkĩo gĩcunjĩ kĩa Ngai gĩa 10. Kaĩ kũrĩ hingo mũkonana na Ngai ũmũne?
Acha.
Ũcio wateithia nĩkĩo gĩcunjĩ kĩa Ngai.
Maliza tuende pale sijui kuna maswali
Haya.
Soma andiko.
unaniulizanga.
5
Nina swali.
Ta Qur'ani 9:60.
9 9:60. Sadaka hupewa watu hawa
Kũrĩ Ngai ũheagwo gĩcunjĩ. Nĩ wakora harĩ mũndũ witũ
wapi kwa stage?
Na nĩkĩ
ũrarwarire wa kibikibi. Twĩke atĩa?
gũtũmaga atĩrĩrĩ?
Gabuku koywo twandĩke niĩ nĩngũruta merĩ, niĩ ngũruta 100, kĩu nĩkĩo gĩcunjĩ kĩa Ngai. Soma andiko.
Sadaka hupewa watu hawa
Sadaka ĩheagwo andũ aya, gĩcunjĩ kĩu kĩheagwo andũ aya.
mafakiri
Mũndũ mũthĩni, mũthi makĩria ma mũthĩni etagwo fakiri.
Fukara.
fukara
Mũndũ ũtarona kĩndũ gĩa kũrĩa ũcio nĩ agĩrĩire kũheo.
na maskini
Maskini mũthĩni nake nĩ mũndũ ũrona no citiraigana nginya yani ndarahũna, nĩ wagĩrĩire kũmũhe.
na wanaozitumikia na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu.
Ndio, ndio.
Na katika kupewa kuwapa ungwana watumwa
Na angĩkorwo kũrĩ wakati wa slave trade unamlipia slave anaachwa huru,
slaves.
Anaachiliwa.
unatoa aachwe huru awe free.
Hiyo ni fungu la 10.
Ndio.
Inasema na katika kuwasaidia wenye deni
Mũndũ ũrĩ rĩu toguo ũrĩ na thirĩ ũkũremete kũrĩha, nĩkĩo ũiguaga ĩ ng'ani arĩ na mbiri nene mũno ya thibitarĩ, ona tũtiũĩ tũkũruta kũ, mũkamũteithia kũrĩha.
Wina thirĩ.
Kĩu nĩ gĩcunjĩ gĩa 10, mũgateithia mũndũ kũrĩha mbeca iria kulipa bili.
Onokorwo nĩ 10.
Kĩrĩa ũngĩhota, madamu mmechanga mkamsaidia.
Ana haki ya kupewa mtu ambaye ameshindwa kulipa deni.
Na katika kutengeneza mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu.
Na sasa mambo mengine ya dini,
Na katika kupewa wasafiri.
Nyumba ya Mungu nini, alafu pia usafiri. Usafiri nĩ mũndũ ũgũthiaga handũ aiywo bara ndarĩ kĩndũ, no mũteithie, nĩagĩrĩire gũteithio tondũ rĩu no ũkorwo ũgũthiaga Nairobi wacuka ngari ya Nyeri na Rumoro rĩ, wa pickpocketwo ndũrĩ kĩndũ, mũndũ ũcio nĩagĩrĩire gũteithio, anafaa kusaidiwa. Nadhani umesikia watu vile wanafaa kusaidiwa.
Swali. Nauliza, siku hizi tumewaona watumishi wengi wa Mungu wanajipa kazi badala wapewe. Kulingana na nyinyi, mtumishi wa Mungu anafaa kujiita ama kuitwa?
Kawaida mtumishi wa Mungu wa kweli inafaa kwanza awe kama wa kuitwa, kwa sababu kwanza kuna huyu aliimba, japokuwa sio kwamba tuna propose sana, anasema Mungu wetu hana degree. Ukiangalia mitume, hakuna mtume alienda shule ama kunaye alienda klasi kusomea mambo ya Mungu. Yule mhubiri wa kweli mara nyingi unakutaga ni kitu imetokana na, ni kama talent, lakini mtu unatoka unaenda kusomea theology kuwa pastor, unatoka tu ushakuwa pastor, na ndio unaona makanisa yako mingi yanakuwa kama kiosk. How they are stealing in the name of the Lord. Hapa kuna CPK, KAG, CCM toige ukoraga nginya plot ĩmwe na kanitha inya. Hao ni wakora.
Alafu kama mtumishi wa Mungu unafaa kuweka picha ya bibi yako na wewe kama pastor pale kibandiko kikubwa katika kanisa.
Okay, Swali nzuri, kwa sababu siku hizi unakutaga pastor Mr and Mrs. Anauliza unafaa kuweka kwanza, haifai kuwa na pastor mwanamke, haifai mwanamke hafai kuwa kiongozi. 2 mstari wake wa 9 Timotheo wa kwanza.
2:9 Timotheo wa kwanza.
Ndio.
2:9 Timotheo wa kwanza.
Haifai kuwa na pastor mwanamke. Timothy, first Timothy.
Timotheo wa kwanza 2
2:9.
Na nĩkuo mathomete. Marauga nĩ athomu.
Rĩu ndĩrenda tũthiĩ harĩa stage tondũ kĩũria moragia ĩ wambe rĩu tũthiĩ tũcokanĩrie nao.
Ndio.
Vivyo hivyo wanawake na wanyamaze inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Vivyo hivyo 2:8.
2:8. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Ngwenda arume mahoithagie handũ hothe, maombi kila sehemu, maombi iongozwe na wanaume.
Inasema huku akiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Wanaume wakiinua mikono yao iliyo safi. Mwanaume anakuwa ni safi siku zote 30. Mwanamke kuna siku ambazo anachinja kuku, so wao hawatakani kuombesha kila mahala. Mwenye kuombesha anatakana awe mwanaume. Na wakikuja kanisani wanawake wafanye nini? Wakorintho wa kwanza 15:34.
Wakorintho wa kwanza 15:34.
Ndio.
Inasema hivi 15:34. Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Inasema Wakorintho wa kwanza 14:34.
14:34.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake wanyamaze. Wakiwa kanisani hakuna kuongea. Sasa akiwa pasta mwanamke si atakuwa na na maandiko yanasema wanyamaze katika kanisa.
Tuko kanisani. Bebele. Wanyamaze.
Wanyamaza.
maana hawana ruhusa kunena,
Maana wanawake hawana ruhusa kunena,
bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
bali wanawake watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
Na wakitaka kujifunza neno lolote,
Nao wanawake wakitaka kujifunza neno lolote,
na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
kumbe mwanamke anavaliwa kama hata ako na swali akaulize bwana yake. Sasa itakuwaje paka kanisa ni ya pasta mwanaume na mwanamke, wakati mwanaume hayuko mwanamke anaongoza?
Na mwanamke?
Ngũria atĩrĩrĩ, ngwaria Gĩkũyũ niĩ. Ĩĩ tondũ twĩ Gĩkũyũ. Haha ndirona mũ kĩrĩa. Ngũria atĩrĩrĩ, harĩ kanitha icio kana ũguo ũrauga ũkauga atĩrĩrĩ, mũndũ mũka akire erwo nĩ mũndũ Nĩ maandĩko marauga.
Tini ndĩrauga nĩ maandĩko.
Harĩ wa Kristo rĩ, harĩ kanitha ĩrũmagĩrĩra ũguo?
Acha.
Nĩkĩ?
Ĩto nĩ morĩte Wakorintho wa kwanza 15:30.
Ngoja tarũgama mũgathoreki rĩ, kũrĩ mũtumia ũhunjagia?
Nĩ makĩinaga kwaya ĩkĩrĩ ya atumia ya airĩtu.
Kũina arĩ kĩ? Akorwo nĩ kũgoca nĩ kũgoca.
Hiyo si kuongea kanisani, mwanamke anyamaze, hakuna hata kwaya, hakuna.
Acha. Tũĩ kĩgongona rĩ, kĩgongona nĩ mũkathoreki?
Aha, arĩa ũcio kũragia ũroria atĩa?
Nĩ ũrahunjia? Nĩ ũrahunjia? Nĩ ũrahunjia?
Ndĩroria atĩrĩrĩ, nani ndĩ Methodist.
Nĩ batha ũrahunjia.
Eh?
Methodist.
Eh.
Nĩ kĩũria ndĩroria.
Aha.
Nĩ ngoragwo na mũhunjia agatwĩra atĩ no nginya tũrĩe sakramenti.
Eh. Eh.
Nĩkĩ gĩtũmi?
Ndo sakaramenti. Sakaramenti maugaga nĩ mwĩrĩ wa Jesu. No ndĩroria atĩrĩrĩ, mwĩrĩ wa Jesu wathondeketwo na ngano?
Na ndibei.
Ũndũ ũcio ndĩraingĩra kĩongo-inĩ atĩ Jesu oire mũgate akiuga oyeni ũyũ mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa, ona ti kaba angĩakĩoete nyama no twĩtĩkĩre, no rĩu mwĩrĩ wa Jesu ũtarĩthondeketwo na ngano. Alafu gacohi akĩoya akiuga nĩ thakame yake, damu ya Yesu itokane na pombe. Rĩu ũguo ũnyuĩte thakame ya Jesu.
Haya, swali. Nauliza, Yesu alikuwa na ndugu?
Hakuna, hakuwa na ndugu kulingana na Uislamu.
Kulingana na nyinyi hakuwa.
Mariam alizaa Yesu peke yake.
Okay.
Na ndio mpaka saa hii yuko mtakatifu. Alikufa akiwa hajaingiliwa na mwanaume yoyote. Lakini Biblia inasema alikuwa na watoto wengine, sijui Yona, sijui na nani. Hiyo ni kashfa ya kumwekelea Mariam.
Then
Mariam ndahikire aciara Jesu.
na tunapoomba tunafaa kumuaddress nani? Maria ama Yesu mwana wake?
Anasema wanapoomba wanafaa kuadresi nani?
Kwanza
6:9 Mathayo.
Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Nani? Kumbe ukiomba unafaa kuadresi nani?
Baba yetu aliye mbinguni.
Sio nani? Sio Maria wala Yesu.
Yeah.
Maombi unaomba Mungu direct. Ukiomba Maria ama Yesu itachelewa.
Wapi hapa?
Kulingana na Katoliki ndio wanafanya.
Hiyo wamepotea sana.
Yeah.
Twende hapo tupate maswali mbili kwa stage.
Naam, nasikia.
Soda.
Tunashukuru kwanza kwa kutusikiza, mbarikiwe na Mungu awajalie biashara yenu inogee vizuri na awalinde na maajali wakati mnapobeba abiria.
Wacha niwaulize swali moja kidogo.
Naam.
Sisi kama mimi nikienda kujisaidia natumianga tissue.
Ndio.
Mbona nyinyi uprefer maji?
Haya, swali lingine hapa. Anauliza yeye kama yeye wakati anaenda kujisaidia anatumia tishu. Mbona sisi tuna prefer maji? Kitabu cha 23:9, kitabu ni Kumbukumbu la Taurati. Kwa kawaida maji ni usafi. Leo ukichukua watoto wako wawili, moja wote wawili wamepupuu, kamoja kaoshwe na tishu, kapaguzwe na tishu, kengine baba aoshe, gani katakuwa kasafi?
Kamaji.
Ndivyo hivyo, hata ndio hivyo hivyo. Ndio maandiko.
23:9.
Ndio.
Utakapotoka kwenda juu ya adui zako,
Kikichomwa najua.
Utakapokwenda juu ya adui zako,
na katika malango, jilinde na kila neno baya.
u katika malango yako, jilinde na kila neno baya.
Akiwa kwenu mtu awaye yote
Akiwa kwenu mtu awaye yote
asiyekuwa ni tohara
asiyekuwa ni tohara
kwa ajili yaliyomtukia usiku,
kwa ajili yanayotoka. Yanayotoka hutoka sehemu mbili, inaweza toka sehemu ya mbele ama ya nyuma. Ehe,
na atoke nje ya kituo, wala asiingie ndani ya kituo.
ndio, ndio.
Lakini na iwe karibiapo jioni, yeye ataoga maji.
Atafanya nini? Maji ndio usafi. Gutire iko, hakuna siku utaenda bafu na tishu. Hata ukichukua lolo mzima ya tishu hauwezi kwenda nayo bafu. Kitu ambacho kinasafisha kawaida ni maji. Ehe.
Inazidi kusema lakini na iwe karibiapo jioni, yeye ataoga maji, na jua likisha kuchwa ataingia ndani ya kituo.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Tena uwe mahali nje ya kituo kwa kutokea nje, na uwe na jembe dogo katika silaha zako.
Ehe. Ndio. Zamani kulikuwa hakuna choo. Na hii mambo ya kunyakunya kwa msitu ni hatari sana. So Mungu alikuwa akisema unakuwa na jembe dogo ukisafiri ama ukiwa sehemu huko unakuwa na kajembe kidogo, sio kuachia watu vitu Vikubwa barabarani. Ehe.
Hapo utakapoenda nje uchimbe kwa lile jembe.
Kwa sababu kulikuwa na choo, hakuna choo, ulikuwa unashiba kwa lile jembe. Ehe.
Na kugeuka na kufunika kutokacho.
Alafu ukiotama namna hii unageuka unafunika kile kimekutoka. Si umeelewa?
Kwa kuwa Bwana Mungu wako,
Umetokwa na nini? Hauole kahinda.
Twanyita.
Ehe, teremka chini.
kwa kuwa Bwana Mungu wako katika kituo akuokoe na kutolea adui zako mbele yako.
Yatembea ili ndio ndio.
Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako.
Ehe. Ikiwa mahala umekuja panapatikana pawe pasafi, mpaka huko kwingine kunatakana kuwe
Kusafi, asije akaona kitu
tugakorwo tigetie kanyamu koria
kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha peke yako.
gatari gatheru Ngai agagutiga tondu uramenya riu ithuĩ rĩu nĩtũkũrire. Ukiangalia hapa na huku kuna fanana, hizi ziko huko, alafu unachukua tissue si unapaka pale hakuna. So uelewe hivyo, maji ndio usafi. Kwa hivyo tunashukuru sana na mbarikiwe nyote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.